Tunapotafakari masomo yetu ya leo, na hasa katika somo la Injili, tunaona watu wanaomzunguka Yesu wanakutana na fundisho gumu la kusamehe dhambi. Tunajua wakati wa Yesu kuna mafundisho mbalimbali ambayo yalikuwa ni magumu. La kwanza ni pale Yesu ambapo alijiita yeye ni mwana wa Mungu na yeye amemwona Baba, yeye na Baba ni kitu kimoja. Lilikuwa ni jambo ambalo lilikataliwa kabisa, haiwezekani. Wewe ni mdogo, tena tumekuona wewe mwana wa Maria na Yosefu, inakuwaje? Lakini Yesu alisisitiza hilo daima. Lakini lingine fundisho gumu pia lilikuwa lile la kuambia kwamba mimi ndimi chakula cha uzima wa milele, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Walikwazika. Na walipokwazika wasemaje, si kwa nini tule nyama ya mtu? Wengine wakadiriki kumwacha miongoni mwa wanafunzi wake. Na Yesu anageuka na waambia, na nyinyi mwataka kwenda? Wasema, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima. Ni imani tu ilikuwa inawaongoza kumtambua Yesu. Kwa hiyo moja na ya mafundisho magumu ni hili pia la leo la kusamehe dhambi, ambalo kanisa bado pia linatumia nguvu kubwa kujenga imani juu ya msamaha wa Mungu katika maisha yetu. Na msamaha huu ambao umejidhihirisha tangu Agano la Kale, Mungu alipokuwa akiwaokoa wana wa Israeli, mara pale walipomkosea, lakini katika ukamilifu na upeo wa pekee katika Yesu Kristo. Yesu anasimama kama kipatanisho kati ya Mungu na sisi wanadamu kwa alama hiyo ya ukombozi wetu. Na ndio kiini cha imani yetu kwa Yesu Kristo, kwamba ni upatanisho wetu, ni msamaha wa dhambi zetu katika damu yake. Na hivyo bado kanisa linatumia nguvu hii kubwa ya fundisho hili katika sakramenti ya kitubio, ambayo pia ndio sakramenti pekee katika msamaha tunaona wa Mungu na sisi katika makosa yetu, na vile vile tunajipatanisha na wenzetu katika makosa na madhaifu yetu. Lakini bado unajua kwamba sakramenti hii bado ni ngumu pia kupokeleka, kuaminika, kwa sababu pengine na sisi tuna mawazo kule, usamehe dhambi tena mikononi mwa padre. Ni kwamba padre huyu ni kijana, huyu padre na nini na kadhalika, na huyu kunakuwa na mambo mengi. Wengine wanadiriki hata wakati mwingine kusema kwamba kwenye kuungama, ngoja niangalie huyu padri ni mgeni, huyu padri ni mzee asikii vizuri, labda pengine atasikia dhambi zangu na kadhalika. Kwa hiyo tunajenga mambo mengi kufikiria juu ya uzito wa sakramenti ya upatanisho. Kumbukeni Yesu anasema kwamba wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Na hivyo katika somo hili tunaona jamii inavyomtazama yule mwanamke katika matendo yake, imekwazika ni kweli. Pengine kama leo tungeweza kusema kwamba tunamtazama mwanamke ambaye ni changudoa, hakuna nchi ambayo haijui, lakini huyu pia ni mwana wa Mungu. Je, akisimama katika milango yetu, akisimama katika makanisa yetu, akasimama na watu ambao pengine wanatakiwa ni mfano wa jamii, wamekuja kama Yesu kama mwanamke alivyokuja kwa Yesu, akaanza kulia na mbusubusu na mbembeleza. Wewe ukaona kabisa changudoa mnaomfahamu akaja kwangu kwa padri, mnaona hivi, au padri anakujaga Radio Maria mzuri, yuko na ile changu, anambembeleza na mbusubusu. Haisee, padri angejua huyu msasijui. Lakini fikiria nguvu ya Mungu katika kumvuta mkosefu. Na hivyo Yesu ndio anachomueleza yule aliyemwalika. Anakuambia, kumbuka wewe ukunitendea haya. Na anajaribu kuonyesha uzani wa uzito na wingi wa makosa yetu. Anasema kabisa huyu mama kweli alikuwa na dhambi nyingi. Alijigundua na dhamiri yake ililia sana kwa muda mrefu. Na anaponiona mimi niliye kipatanisho cha Mungu na wanadamu, anakuja kwa nguvu ile ile, kwa sauti ya kilio, ananililia na kuomba msamaha. Na hivyo ni upendo mkubwa, kwa sababu amesamehewa sana, amesamehewa yaliyo makubwa na mengi. Lakini akasema, wewe umekuja kama umenialika kama rafiki, kwa hiyo umepima wema wangu na kadhalika, tumeishi wote, tunakunywa pamoja na kadhalika nini vizuri.
Unanifahamu mimi ni mwema na wewe nakufahamu ni mwema, mkarimu, tena umenialika. Lakini upendo wako umekuwa kidogo sana kuliko huyu aliyesamehewa makubwa sana. Lakini Yesu Kristo ndiye anavyoweka ukinzani katika msamaha wa makosa yetu. Kumbe katika hali yetu ya leo tuendelee kuthamini nguvu ya msamaha wa Mungu, kwamba hakuna kosa ambalo Yesu limemshinda pale msalabani. Hakuna dhambi yoyote ambayo imemshinda na ameiacha, ila kwamba sisi namna yetu ya kutazama nguvu ya msamaha wa Yesu Kristo basi ituvute pale tunapotafakari kwa kina juu ya madhaifu yetu na ukosefu wetu na kukimbilia huo upendo wa Mungu. Tutakwenda kwa majonzi. Na ndio maana kabla ya kuungama unaambiwa kwamba tafiti na dhamiri yako, mwenendo wako mbele ya Mungu na wenzako na kadhalika. Maana yake unaitafuta huruma ya Mungu iliyojificha katika kilio cha dhambi zako ambazo huna uwezo nazo tena. Ni Yesu tu Kristo mwenyewe kunani. Na hivyo basi mtazamo huu ujengeke vizuri, na ndio maana tumesikia Timotheo anapata ushauri kwa Paulo, ushauri mzuri katika waraka wa kwanza, hiyo basi sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 16. Anamwambia vizuri kabisa, usiache mtu audharau ujana wako. Ujitahidi uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi wako, katika mwenendo na tabia yako safi. Tena uwe mwenye upendo, mwenye imani na usafi. Na haya yote kiyazingatia katika mafundisho yako na kuishi kwako, basi itakuwa sehemu ya kukuokoa nafsi yako na wale pia wanaokusikia katika maisha yako. Kumbe ni tafakari njema na ushauri mwema, ili sisi tunapojitafiti leo dhamiri zetu tukimbilie upendo na msamaha wa Mwenyezi Mungu, hasa katika sakramenti yake ya kitubio ambayo sasa hivi bado kwa watu wengi ni kiini macho, na wengine hawaamini kabisa kwamba dhambi zao zinaweza kuondolewa. Sasa mimi niungame tu hii dhambi kila siku, kila siku, mimi naona nimeiacha, nitakuwa naungama zingine tu. Nikifika ile namwambia na zingine nilizosahau. Na zingine nilizosahau. Padri, nimeshindwa, nimeshindwa. Fikirieni vijana wa sasa hivi kwamba wanafikiri kwamba wanaweza kushindwa kujitoa katika ile dhambi ya kuangalia labda pornography, picha chafu, wanashindwa katika mambo ya labda uvutaji bangi na kadhalika na madawa ya kulevya. Lakini ipo siku wale wote ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine wanaweza kabisa kuponywa katika jamii wakipokeleka vizuri, tusiwahukumu. Lakini vile vile kwa nguvu ya Kristo msalabani na kwa damu yake wanaweza kupokea msamaha na ulio mpendo unaofurika upendo wa Yesu Kristo, tena ulio mkubwa katika kilio cha mwanadamu ambaye ni mdhaifu kweli kweli. Watakatifu basi Sipiliano watuombee kwa mafundisho yao ambao walisisitiza juu ya sakramenti na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.